Hizi mechi nne zilizobaki sisi tutakuwa tumemkosea nini Mungu, yani kwamba eti tushuke chini pale?
Asilimia ndio.
Fountain wapo nafasi ya 9. Wamecheza michezo 26, wana alama 29 mpaka sasa.
Na hizo mechi zilizobaki mama.
Alama 29 ni chache mbuzi.
Zimefanyaje? Hapana, sio chache. Yaani ukiona hizo ni nyingi waulize KenGold au Kagera Sugar. Ndio utajua kwamba hizo 29 ni nyingi, lakini tunamshukuru Mungu kwa alama ambazo tumezipata, kwa sababu kuna watu hawana hizo alama, lakini kwenye nafasi ambayo tupo kuna watu pia hawapo kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo lazima tushukuru kwa kile ambacho tuko nacho.
Tayari umeshamtambulisha, eh? Tuko na afisa habari wa Fountain Gate Isa Liponda, Isa Mbuzi.
Ndio.
Mbuzi, Babati vipi? Kumeanza kwako, najua kumeeleka.
Babati
Kwako binafsi, kwa sababu nakufahamu ni ndugu yangu, ni kaka kabisa. Najua kumeeleweka.
dada yangu tena unachana mkeke, lakini Babati ni pazuri. Hakuna ambaye amewahi kufika na akatamani kuondoka. Kwa hiyo ni sehemu ambayo imetupenda na sisi tumepapenda na kila kitu kiko vizuri kabisa, na nawakaribisha sana watu wa Bongo FM. Wanaongea na ndugu yangu Pete pale, ambao Pete hauji bwana Babati. Kwa hiyo naamini akija atatamani kuja tena na tena, kwa sababu ni sehemu ambayo ni nzuri sana kimazingira, watu na kila kitu.
Sawa bwana, huu ulikuwa ni utambulisho tu wa interview kubwa kabisa ambayo tunaifanya siku ya leo na Isa Mbuzi, afisa habari kutoka Fountain Gate.
Tazama Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, Fountain Gate mlikuwa mna mbwembwe nyingi sana na mlizungumza mambo mengi, na of course mlikuwa mnaongoza ligi pale juu. Baridi la Arusha, la Karatu, la Manyara, kaskazini kote huko mlikuwa nalo nyinyi. Wakati Dar es Salaam wakaendelea kupata joto joto kina Simba, kina Young Africans na kadhalika. Lakini baadaye tukaona mmetoka, baadaye tukaona mmefungwa na kadhalika na kadhalika. Mkaja mkafungwa hadi na ex wenu wanasema watoto wa mjini Singida.
Nani? Ya Singida. Alitubahatisha.
Na kadhalika. Na sasa mpaka msimu unakaribia kwenda ukingoni, hatujafahamu project yenu msimu huu ilikuwa ni nini rasmi. Ndo msingi wa swali langu. Nini ilikuwa ni project yenu msimu huu rasmi? Mlikuwa mmedhamiria kufanya nini kwenye ligi?
Dhamira ilikuwa ni kufanya vizuri kwenye ligi, na ndio maana unaweza ukaona sio kila mmoja ameonja ladha ya kukaa pale juu. Pale juu sio kwa kila mmoja. Kwa hiyo sisi ni miongoni mwa timu ambayo ilifanikiwa kuongoza ligi kwa masaa kadhaa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vitabaki kwenye kumbukumbu na historia ya mpira wa Tanzania kwamba kuna timu inaitwa Fountain Gate, kuna nyakati ilikaa juu.
Hivi unadhani hiyo ni historia pekee ambayo inatosha kuringa?
Inaonyesha kwamba inawezekana, na ndio maana nimesema pale juu sio kwa kila timu.
Hivi JKT amesharuka juu?
Sikumbuki.
Yaani ukipiga mahesabu mpira wa Tanzania tangu umeanza kuchezwa, inawezekana sisi tukawa ni miongoni mwa timu 6 au 7 ambazo zimewahi kuongoza ligi ya Tanzania kwa miaka yote hiyo. Kwa lazima hiyo ibaki kwenye kumbukumbu na rekodi za vitabu vya mpira wa Tanzania kwamba Fountain Gate alikaa juu, alafu Simba, Yanga, kina Singida, kina nani wote walikuwa wapo juu. Na issue kwamba hiyo haionyeshi kwamba ulikuwa umecheza ama hujacheza.
So kwamba walikuwa hawajacheza? Mbuzi.
Like kukaa juu sio kwa kila mmoja ambaye, yani sio sehemu ambayo kila mtu anaweza kukaa pale. Lazima uwe umefanya kazi kubwa na uwe umetengeneza timu kama ambavyo sisi tulitengeneza. Project yetu msimu huu ama malengo yetu yalikuwa ni mawili makubwa. Moja, kuona kama tunaweza tukawa bingwa, na ilionyesha kwamba tunaweza tukawa mabingwa kwa sababu tulifanikiwa kukaa juu. Yaani kama ligi ingeisha pale, ligi kuu, kama ligi ingeisha pale, Champions ingekuwa ni
Bingwa wa ligi kuu.
Wewe unataka vita au?
Fountain Gate.
Maneno ishe.
Si ni hivyo?
Wewe kaka, ulikuwa unataka nini kitokee kwenye ligi yetu?
Mabadiliko.
Wagombane au mabadiliko gani ambayo ligi ingesimama hapo hapo?
Unajua kama ambavyo
Mbuzi, mbona unatuchanganya?
chochote inaweza katokea dada. Unajua hii dunia hii. Kwa bana tumeishia hapo, nyinyi ambao mpo juu ndio mabingwa.
Au mechi zisichezwe tena?
Nafikiri ilitokea wakati fulani hivi nchini Kenya kama miaka miwili hivi mitatu, ligi ilisimamaga kwa sababu na aliye juu, aliyepo juu yupo juu, wewe wa chini upo chini, shughuli ikaishia hapo.
Kwa hiyo mngepewa kombe na mngechukua fresh kabisa.
Yaani tungefanya vurugu nyingi sana.
Anyway.
Lengo la pili,
Mechi mbili tatu tu.
Lengo la pili lilikuwa ni kupata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF.
zile nafasi nne za juu.
Zile nafasi nne zile, kwamba na zile zilikuwa zinatokea kwenye mazingira mawili tu. Moja, kwenye mazingira manne makuu. Moja, uwe bingwa ama ushike nafasi ya pili, lakini mbili, uwe bingwa wa FA ama uwe miongoni mwa zile timu nne. Lakini isivyo bahati, matarajio yote yameyayuka. Na sasa tupo hapa katikati kwenye kuona je, lengo jipya ni kubaki kwenye ligi.
Lengo jipya,
Hiyo ndio tafsiri sahihi ya sasa hivi, kwa sababu
haijalishi mtabaki vipi, maana hata kubaki wa playoff ni kubaki pia.
Hivi
playoff hatuwezi kucheza. Yaani playoff sisi hatuwezi kucheza.
Sasa hapo unajua fixture Fountain ni kati ya timu ambayo wanafika.
Yes.
Ukitazama wana Young Africans, wana Azam Football Club, ni kati ya timu ambazo kudhibiti sio rahisi. Na mko alama 2.
Na ana JKT nyumbani.
Hizo JKT na Coast nimewaacha.
Kwamba wao ni wepesi.
Mnaweza mkajaribu kucompete nao. Mnaweza mkajaribu kucompete nao.
Sasa mimi nataka nikupe siri moja Gift. Yaani kucheza na JKT pamoja na Coast ni ngumu zaidi ya kucheza na Yanga na Azam.
Ndio. Ndio.
Ngoja nikwambie, sisi ni rahisi kumfunga Yanga na Azam kuliko kumfunga JKT na Coast.
Kipande kipo hicho.
Kipo kabisa, makini kabisa. Risiti tunatunza.
Narejea kule Manyara, watu wananisikiliza kwa sababu ni miongoni mwa mikoa ambayo tunasikiliza sana bao la asubuhi.
Ndio. Kwa hiyo sasa fixture zenu ngumu kwa hiyo sasa si Azam na Yanga, ni Coast na JKT.
Sisi fixture yetu ngumu ilikuwa hivi, fixture yetu ngumu Gift, ngoja nikupe faida.
Ndio.
Tarehe 2 tulicheza na Singida nyumbani. Tarehe 5 tulitakiwa kucheza na Mashujaa Kigoma na tulicheza. Tarehe 8 tulitakiwa tucheze na Pamba Mwanza na tulicheza. Wakati tunaondoka Manyara tuliamini kwenye hizi mechi mbili, hizi dakika 180 ambazo tunakwenda kucheza kanda ya Ziwa ni za moto kweli kweli, tofauti na dakika 180 ambazo tutacheza nyumbani kati ya Yanga pamoja na Azam. Nafikiri nikisema hivyo watu ambao wanafuatilia mpira wa Tanzania ama ligi yetu ilivyo sasa hivi watakuwa wananielewa. Kucheza na KenGold sasa hivi ni ngumu zaidi kucheza tofauti na ukicheza na Yanga ama Simba ama Azam au whatever.
Unamaanisha kwa sababu wao wanataka kukata roho kule chini au?
Sijamaanisha hivyo. Unajua Yanga kwanza anafungika. Yaani unajua ukipiga hesabu zako vizuri.
Na yupo hapa hususan leo kwa ajili ya mechi hii, kama mfahamu.
Yeah, yani
Yupo kwa ajili ya mechi ya Young Africans ambayo watakutana nao na Fountain Gate.
yani huo ndio uhalisia. Achana kwamba tunakwenda kucheza nao, unajua hesabu za kumfunga Yanga ni rahisi kuliko hesabu za kumfunga JKT na Coast.
Okay. Kivipi?
Yanga si tunajua kile kikosi Pacome ataanza, Mzize atasimama pale juu. Alafu na sisi tuna wataalamu sasa hivi, na hapa pia siri, kama wanne hivi wametoka South Africa kwa ajili ya kutusaidia kwenye hizi mechi 4. Kwamba tunatakiwa tufanye vizuri kwenye hizi mechi 4.
Au wataalamu wapo kwenye eneo gani?
Hao ni watafsiri michezo hao, mnaita ma video analysis ndio?
Video analyst.
Na niko nao hapa Bongo. Na leo tutakuwepo pale KMC Complex.
Mtaenda kuwasoma
Mnaosoma mchezo.
Kuwasoma Yanga.
mapema? Oh, wow.
Tumeshajua ubora wao uko sehemu gani, kwa tunakwenda kutafuta weakness yao pia iko sehemu gani. Ni swala tu la muda. Kwa hiyo ninachokisema bana Gift, mechi zetu sisi ngumu ni Coast na JKT ambazo zimebaki ambazo tutacheza away. Lakini Yanga na Azam ambao wanakuja nyumbani ni mechi rahisi mno.
Okay.
Mechi rahisi mno.
Sawa, Mbuzi. Pengine nikipiga gate naona kama kuna sehemu yameshake.
Yes.
Yameshake. Nikipima na mechi ambazo zimesalia ambazo nazizungumzia hapa, pengine huenda unatabasamu lakini mabosi huku wamenuna.
Hamna. Of course
Kuna namna mna shake eneo gani zaidi? Kwa sababu ma video analyst wanne ina maana hata nyinyi wenyewe kuna sehemu mnataka mjisome.
huo ni mpango wa kuelekea msimu ujao. Tumeanza mapema. Na kwa nini tulisheki, nadhani majibu yapo wazi. Sisi ni miongoni mwa timu ambayo kwanza ilikuwa ni kama mwana mkiwa. Yaani tunaanza ligi na changamoto nyingi sana. Kwenye mambo ya usajili, tukaja hapa katikati.
Kuna timu imeanza ligi na changamoto kama Tabora.
Hapana, Tabora ilikuwa ni last season.
Hadi season hii Tabora unadhani
Hadi season hii.
Season hii ni mechi moja tu.
wana
Wao walikuwa wana hiyo changamoto, lakini sisi mpaka tunacheza mechi ya kwanza bado dirisha letu la kimataifa lilikuwa bado limefungwa. Na ndio maana unaweza ukaona sisi tumecheza mechi nyingi za round ya kwanza tukiwa tuna 100% local players. Hawa kina Kulandana, kina Edgar, kina nani, kina Selemani Mwalimu. Hao ndio ambao walifanya Fountain Gate iwe ambapo tupo hivi sasa. Kwa nini kilitokea? Moja, majeruhi ambayo nafikiri alikuwa anamwandama sana Selemani Mwalimu nyakati za hapa katikati. Baada ya kutoka ile national team pamoja na Edgar, fomu yake ikawa imeshuka, lakini training pia ya timu kwa ujumla wake ikaanza ile grafu yake kuteremka kidogo. Nafikiri pia watu walishatusoma kwamba sisi ni timu ya namna gani, tunacheza mpira wa namna gani. Kwa hiyo nafikiri ikawa rahisi pia kukabiliana na sisi kama ambavyo ilivyo mara zote timu kubwa inapokutana na timu zingine za kawaida huwa inapitia changamoto. Kwa kipindi kile sisi tulikuwa timu kubwa Tanzania, timu maarufu.
Sawa, hiyo ya pili iko sawa, tuendelee.
Timu kubwa na timu kubwa si lazima waongoze ligi. Kwa hiyo sisi tulifikia kwenye hiyo level ya kuwa timu kubwa kwa sababu tulikaa juu ya timu zingine zote. Kwa hiyo sisi tulikuwa wakubwa, tumabeba wadogo huku chini. Lakini ikatokea pia changamoto pia mabadiliko ya benchi la ufundi, dirisha dogo pia tulifanya mabadiliko mengi ya wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji waliondoka, kuna ambao waliingia. Sisi ni miongoni mwa timu ambayo ilisajili wachezaji wengi sana dirisha dogo.
Kwa isivyo bahati, muda ukawa hautoshi kuwafanya wale wachezaji wakopi mazingira ambayo sisi tulianza nayo kwenye duru ya kwanza. Nafikiri hiyo pia ilichangia kwa kiasi kikubwa kutushake. Unaweza ukaona benchi la ufundi jipya, akaja mwalimu ambaye hajawahi kufanya kazi Tanzania, haujui mpira wa Tanzania.
Kwa hiyo anasoma mazingira ya ligi.
Yes, hajawahi kutoka nje ya Tanzania, I mean nje ya Kenya kwenda kufundisha timu yoyote nje ya mazingira yake. Kwa hiyo uko na mwalimu ambaye anajaribu kuyasoma mazingira ya mpira wa Bongo. Upo na wachezaji ambao wengi wametoka ligi ya Zanzibar, wametoka timu zingine ambazo hazikuwa kubwa kama sisi wakati ule. Kwa pressure ikawa ni kubwa na tumetoka kupoteza hapa, yani kwenye mechi kama 5 6 tumeshinda mechi moja, sare moja, kwa pressure pia ya kupata matokeo. Nafikiri vyote hivi viliungana kwa pamoja vikawa vimetuyumbisha kidogo, lakini tunashukuru Mungu, mdogo mdogo ndio mwendo, na ndio maana tuko hapa sasa hivi, tuko nafasi ya 9 na alama zetu 29.
Na unafikiri wakati mnamwachia Selemani Mwalimu ilikuwa ngumu au rahisi kiasi gani transfer yake ya kwenda Wydad Casablanca?
Sawa bwana.
Alafu nyinyi Fountain ile dili imewanufaisha vipi? Maanake Selemani Mwalimu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaipa uimara Fountain Gate.
Manufaa ni kwamba tumepata fedha, lakini manufaa mengine ni kwamba tumeendelea kuitangaza brandi yetu nje ya mipaka ya Tanzania, na ilikuwa ni rahisi kwa sababu ni sera ya taasisi na timu kwamba ikitokea wakati wowote mchezaji yeyote ametakiwa na timu yoyote wakati wowote, milango inakuwa ipo wazi, kwa sababu kama Selemani Mwalimu asingeenda Wydad, tungezungumzia sasa hivi yuko Kazakhstan huko, kwa sababu dili ambayo ilikuwa iko mezani kabisa ilikuwa ni ya kwenda Kazakhstan. Ile ya Wydad ilikuja ndani ya siku 3 ikawa imekamilika na mchezaji akawa ameondoka. Kwa hiyo ilikuwa ni ya trial ya siku 30, lakini kulikuwa kuna 60% za kubaki moja kwa moja, kwa sababu wale maagent waliona ni mchezaji ambaye hata kama atabaki maana yake atakuwa na miezi michache kabla ya kuingia kwenye timu moja kwa moja, kama ambavyo pia hata Wydad imetokea hivyo kwamba waliona ni kama potential player ambaye atahitaji time kidogo ili aweze kuingia kwenye mfumo, na ndicho kitu ambacho kimetokea kwenye dabi ya juzi.
Hii ya Kazakhstan ilikuwa ya majaribio au ya moja kwa moja na yenyewe?
Alikuwepo kwenye wachezaji wa akiba, kwa maana yake tayari kafanikiwa kuingia kwenye wale wachezaji 28 ambao watakuwa wanatumika mara kwa mara kwenye kikosi cha Wydad.
Isa, na swali hapo, na maswali yangu mawili.
Ndio
Kwanza ni zaidi na ndio timu ilikuwa kubwa, nataka kuweka sawa hapo.
kwamba utaki au
Ni wewe ndo ulikuwa unatamba zaidi, lakini timu yako haikuwa hivyo.
hapana, hata timu ilikuwa inatamba, na ndio maana hadi tulifikia wakati wa kuongoza
Sawa
Mimi ndio nimwambia
ligi.
sawa.
ile ya pili ya kuwa maarufu kwa sababu alitamba sana. Inaweza ikawa.
Unajua Upete si unajua ana falsafa zake za kuamini vitu.
Umaarufu bado unabaki vile. Okay, sawa. Swali langu ni kwamba umedeclare kwamba mwalimu aliyekuwepo ama aliyekuja alikuwa mwalimu ambaye hajawahi kufundisha mpira wowote tofauti na Kenya.
Yes.
Alikuwa ni ilipelekea pia mabadiliko ya walimu kupelekea timu kushake. Kwa hiyo unaweza ukadeclare kwamba uamuzi wa kumleta mwalimu kulikuwa na makosa ndani yake, kwa sababu ni kama hamkufanya study ya kutosha ili kuona namna gani ambavyo mnaweza mkapata mtu ambaye atakidhi mahitaji ya ligi ya Tanzania.
Unajua haliwezi kuwa kosa mpaka lifanyike kuwa kosa. Unajua unavyomzungumzia Robert Matano ni miongoni mwa wachezaji makocha wakubwa East Africa. Ni kocha namba 1 nchini Kenya. Ana makombe 11 kwa ujumla wake, makombe 3 4 ya ligi, kitu ambacho hakijawahi kufanywa na kocha yoyote mzawa. Kwa hiyo ujio wake tuliamini ni kocha ambaye atahama na kila ambacho alikitengeneza nchini Kenya, atakuja nacho Tanzania. Lakini unampaje mzigo mzito Robert Matano kwenye kipindi ambacho mko in season? Yaani mwalimu amekuja ligi ikiwa inaendelea. Kwa hiyo tuliamini uwezo wake, experience yake itatusaidia, lakini tuliamini pia itakuwepo changamoto kubwa kwa sababu amekuja kipindi ambacho tayari joto la ligi kuu limekuwa ni kubwa sana. Kwa atahitaji sana kupambana ili kuweza kufanikiwa kutufikisha kwenye eneo ambalo tulikuwa nalo. Nafikiri alionyesha ubora wake kwenye mechi ya kwanza kubwa ambayo alicheza pale Babati. Nafikiri kila mmoja alielewa kwamba Matano ni kocha wa namna gani. Kwa kile ndio kitu ambacho sisi tunakiamini kutoka kwake na tunaamini kitakuja kutupa mwanzo mzuri sana msimu ujao kama tutaendelea kuwa naye.
Mmesajili katikati ya msimu na umezungumza wachezaji walipata ugumu kuadapt mazingira. Nani ambaye alikosea kati ya nyie ama wachezaji waliokuja? Nani ambaye?
Unajua makosa ya timu huwaga hayapo individual.
Yaani makosa ya timu inakuwa ni timu nzima. Yaani timu ikifungwa ama ikifanya vibaya, hauwezi ukasema Issa Mbuzi amesababisha timu ifungwe ama Abdalla Kulandana amesababisha timu isiperform. Ni entire team inakuwa imefanya makosa. Kwa sababu wakati mwingine walimu wao tunawalaumu, lakini si watu ambao wanaingia uwanjani kucheza zile dakika 90. Mwalimu anatoa knowledge yake kichwani, anaipandikiza kwenye akili ya mchezaji. Yaani analazimisha mchezaji afanye kile ambacho yeye anakiamini. Kwa hiyo mchezaji akishindwa kufanya kile ambacho anakiamini, maana yake mwalimu anakuwa amekaa pembeni. Lakini kwa nini tunamhusisha? Ile ni timu, tunafanya kazi ya timu. Kwa hiyo tukikosea tunakosea wote, tukifanya vizuri tunafanya vizuri wote.
Yanga Afrika hao hapo wanakuja.
Sawa.
Hao hapo.
Sasa ashashikilia hapo hapo kwenye Yanga Afrika. Hapo hapo tuje tuzungumze naye vizuri, lakini tukukumbushe tu ya kwamba dakika zimesalia 10 tu ili